Watakaokuwa wanaacha wake zao waliowaoa kwa mujibu wa sheria na kanuni za Kiislamu na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, halafu wao wanakwenda kuzini na wanawake wengine. Sasa unaacha kuhudumia ndani, unakwenda kuhudumia wapi? Tunafahamiana vizuri? Lakini sasa tunatakiwa kuwa wavumilivu mume anapokuambia kwamba mimi nifanyaje, mimi sina. Kuwa mvumilivu, kuwa na subira, muombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanamke wa namna hii, ikiwa utamtii mume wako katika yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, maana kuna watu wanawatii waume zao katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajaamrisha. Baadhi ya wanaume wameshapandwa na mashaitani, wana tabia mbaya mno, wamekuwa wanawafanyia ukatili wa kijinsia wake zao, kwamba bila mimi kwenda kinyume na maumbile basi siwezi nikakuhudumia. Huu ni ukatili wa kijinsia. Ni ukatili wa nini? Wa kijinsia. Na hili jambo ni haramu kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Tumefahamiana? Au anapandishwa juu ya mlima au jengo refu, halafu anatupwa chini akasambuke moja kwa moja. Lakini wako walioangamia kwa sababu ya ukatili huu wa kijinsia. Lakini leo kuna wanaume wanawafanyia wake zao na wanawake wanaona ni bora kufanyiwa ili ndoa zao zisije zikavunjika. Tumefahamiana vizuri? Na wakati ukifanya jambo hili kwa makusudi, maana yake ndoa imefanyaje? Imeharibika moja kwa moja. Laana Allahu alfa'ilun wal maf'ul, si ndivyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema amelaaniwa yule mwenye kumwendea mke wake kinyume na maumbile na yule mwenye kukubali kwa ridhaa, na yeye amefanyaje? Amelaaniwa. Sasa unapomtii mume wako, hakikisha kwamba unamtii katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Mtume anasema usije hata siku moja ukamtii kiumbe yoyote yule katika yale ambayo yanayomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa wa ataati zauja, na ukamtii nani? Mume wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwanamke wa namna hii laisa laha jazaa'un illa aljanna, na malipo yoyote atakayolipwa na Mwenyezi Mungu isipokuwa malipo yake ni pepo. Sasa ukiyahifadhi haya vizuri, utiifu ukawa ni mzuri, na utiifu unatengenezwa na matendo, unatengenezwa na hisia, unatengenezwa na kauli ya mawasiliano baina yako wewe na mume wako. Unajua kauli gani nimwambie mume wangu kwa wakati gani. Na wakati mwingine unaweza ukawa hata na mahitaji au unataka kumrekebisha mume wako, ukatumia mawasiliano mabaya tu, unakwenda kuvuruga yote. Tumefahamiana vizuri? Kuwa na kauli nzuri kwa mume wako, kuwa na tabasamu nzuri kwa mume wako. Kuna kipindi, kuna mzee wangu mmoja alikuwa anakaa chuma, mtu mzima hivi. Yule mzee alikuwa na wake zake wawili, na wake wanapoungana wakajitambua, mume kama